Habari za muda huu popote pale unapopokea matangazo haya. Hii ni TBC1 na hivi sasa tunakuunganisha na matangazo ya moja kwa moja kutoka Bungeni Dodoma kupitia Bonge Channel kuweza kuyapokea matangazo ya bunge ambayo yanaendelea, yataanza muda mfupi ujao katika ukumbi wa Bunge Dodoma. Na hii leo pia ni kuahirishwa kwa bunge ambalo limedumu kwa takriban zaidi ya wiki moja kuwepo Dodoma, masuala mbalimbali yakijadiliwa na watunga sheria hawa. Hivyo moja kwa moja ni kuunganisha na wenzetu walioko Dodoma kuendelea kukuletea matangazo haya.
Ndani ya bunge. Hii yote tulikuletea, lakini kumekuwepo na miswada mbalimbali ambayo imewasilishwa hapa bungeni. Kulikuwa hata na mpango. Mwenzangu Gania Jumbe, ni kipi ambacho ulijionea wakati tukiwa hapa katika wiki ya kwanza tu?
Katika wiki ya kwanza ya mkutano huu wa 13 wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango aliwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019 2020, ambapo kamati ya bajeti na yenyewe iliwasilisha maoni yake, pia kambi rasmi ya upinzani na yenyewe pia, na wabunge wakapata maoni, wakapata nafasi ya kutoa maoni yao, na hatimaye mapendekezo haya yakapitishwa katika wiki ile, katika wiki ya pili Jumatatu ya mkutano huu wa 13 wa Bunge. Lakini pia Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi aliwasilisha azimio la Bunge la kuridhia mkataba wa kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake. Nakumbuka alisema waziri wa fedha, waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwamba azimio hili lilipitishwa miaka 42 iliyopita.
Karibu mwaka 1972.
Na wiki hii ndo ambapo wabunge walilijadili na pia lilipitishwa, na pia kulikuwa na azimio jingine ambayo pia lililetwa na waziri wa fedha na mipango, azimio la bunge la kuridhia mkataba wa takwimu wa Afrika, the African Chart of Statistics.
Sawa sawa, na tayari mbeba siwa ameshaingia pale na kuichukua siwa, maanake ilikuwa imeshawekwa katika eneo lake, sasa inawekwa pale mbele kuashiria kwamba kikao cha bunge kinaendelea. Basi mtazamaji, ujiunge nasi ili uweze kusikia, na kiongozi wa shughuli za bunge ni Job Ndugai, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu jiunge nasi.
Waheshimiwa wabunge, tukae. Waheshimiwa wabunge, inabidi tusubiri subiri kidogo, naona kuna wabunge bado wanapita pita kwenye mashine kule. Tuwape nafasi waweze kufika. Wakishafika tutaendelea na shughuli zetu kama kawaida.
Barabara. Wakati spika wa bunge akiwaeleza wabunge kwamba waendelee kusubiri wabunge, manake ndio wametoka kupumzika na wengine walikuwa katika shughuli mbalimbali. Wakati wakisubiri basi waendelee kuingia katika ukumbi huu tayari kwa kuanza kikao, basi na sisi tunaendelea kukuletea mawili matatu. Mbali na hayo uliyoyasema kwa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, pia kulikuwepo na hoja ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwa uamuzi wake wa kuhakikisha kwamba anaondoa jiwe lililokuwa linataka kuwaganda wakulima wa korosho kichwani na kuwadidimiza kwa miaka mingi. Kwa hiyo akaamua sasa kuwaondolea ule mzigo na kununua ile korosho sasa ikanunuliwa na serikali. Na hili iliwasilishwa na mbunge wa
Singida Magharibi.
Magharibi, Singida Magharibi
Singida Magharibi
Taarifa ya katibu wa Bunge.
Elibariki.
na liliwafurahisha. Na sasa wakulima wa korosho katika mikoa ya kusini naona wako katika hali nzuri, wanachekelea sana.
Kwa mujibu wa kanuni ya 29 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kutoa taarifa kwamba shughuli zote zilizowekwa kwenye orodha ya shughuli za mkutano wa 13 wa Bunge sasa zimemalizika.
Manake karibu ukumbini mtazamaji wetu.
Taarifa ndio hiyo, waheshimiwa wabunge, ratiba yetu tuliyoipanga kamati ya uongozi ya mkutano huu wa 13 tumekamilisha shughuli zote kama ilivyopangwa kwa umahiri mkubwa na hakuna iliyobaki tena kwa wakati.
Katibu.
Hoja ya kuahirisha Bunge.
Sasa baada ya shughuli kukamilika ni hoja ya kuahirisha Bunge, na hoja hiyo itatolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo sasa kwa heshima nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Karibu sana utoe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutufikisha siku ya leo tunapohitimisha mkutano wa 13 wa bunge lako tukufu tulioanza siku ya Jumanne tarehe 6 mwezi huu wa 11 2018. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana na kushukuru sana na kukupongeza kwa kuendelea kuliongoza bunge hili tukufu kwa umahiri mkubwa. Niwashukuru pia Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenye viti wa bunge kwa kuendelea kukusaidia katika kutekeleza ipasavyo majukumu ya kuliongoza bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, vile vile niwapongeze waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kukamilisha shughuli zote zilizopangwa kutekelezwa kwenye mkutano huu na kutoa michango mingi mizuri kupitia mijadala ya hoja mbalimbali zilizowasilishwa na serikali. Nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa serikali imepokea michango yenu yenye nia ya kujenga na kuimarisha utendaji wa serikali na tutaifanyia kazi. Salamu za pole. Mheshimiwa Spika, tarehe 20 Septemba 2018 taifa lilipokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kuhuzunisha za kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere. Ajali hiyo mbaya iligharimu maisha ya Watanzania wapatao 227. Aidha, katika kipindi cha Septemba hadi Novemba 2018 wapo Watanzania wenzetu waliopatwa na maafa mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani ambazo zimegharimu maisha, kusababisha majeruhi na uharibifu mkubwa wa mali. Mheshimiwa Spika, vile vile mvua iliyoambatana na upepo mkali pamoja na radi ilionyesha mkoani Geita siku ya tarehe 17 mwezi wa 10 2018 ilisababisha vifo vya wanafunzi 6 na walimu wawili wa shule ya msingi Emako na kujeruhi wengine 25. Hivyo nitumie fursa hii kutuma salamu zangu za pole kwa wale wote waliopoteza wapendwa wao. Mungu aweke roho zao mahala pema peponi, amina. Tuendelee kuwaombea uponaji wa haraka kwa waliopata majeraha kwenye ajali mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo unafahamu, wabunge wanne walishinda chaguzi ndogo zilizoendeshwa katika majimbo ya Monduli, Ukonga, Korogwe Vijijini na Liwale. Wabunge hao ni Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer mbunge, Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara mbunge, Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava mbunge na Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka mbunge. Hongereni sana waheshimiwa wabunge kwa heshima kubwa mlioipata ya kuaminiwa na wananchi wa majimbo yenu. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza waheshimiwa wabunge wanne walioapishwa jana tarehe 15 ambao ni Mheshimiwa James Kinyasi Millya mbunge wa jimbo la Simanjiro, Mheshimiwa James Joseph Michael Mkundi mbunge jimbo la Ukerewe, Mheshimiwa Rioba Chacha Marwa mbunge jimbo la Serengeti na Mheshimiwa Paul Philip Gekul mbunge wa Babati mjini kwa kupita bila kupingwa kwenye majimbo yao. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwapongeza waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wapya kwa kuaminiwa na kuteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali ambao ni Mheshimiwa Joseph George Kakunda mbunge, waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji, Mheshimiwa Japhet Ngalilonga Hasunga mbunge, waziri wa kilimo, Mheshimiwa Mary Mwachuche Mwanjelwa, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu mbunge, naibu waziri wa maliasili na utalii, Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara mbunge, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, na Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge, naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Spika, Napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote kuwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi wanayo matarajio makubwa kutoka kwao katika kuwaletea maendeleo. Hivyo nawaomba tusiwaangushe wananchi. Hali ya usalama wa vyombo vya usafiri. Mheshimiwa Spika, wakati naanza kusoma hotuba yangu nimetoa salamu za pole kutokana na ajali mbalimbali zilizohusisha vyombo vya usafiri. Ajali hizo ambazo zimegharimu maisha ya wananchi wengi ni pamoja na kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere. Na Mheshimiwa Spika, kufuatia ajali hiyo, serikali iliunda tume ya kuchunguza chanzo cha ajali na kutoa mapendekezo yatakayosaidia kuepuka ajali nyingine ya aina hiyo na kubainisha vyanzo vya ajali na watendaji ambao hawakutekeleza wajibu wao ipasavyo. Tayari serikali imepokea taarifa hiyo ya tume na inaendelea kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, hali ya usalama barabarani bado ina changamoto nyingi licha ya takwimu kuonesha kupungua kwa matukio na vifo vinavyosababishwa na ajali hizo. Mathalan, katika mwaka wa 2016 matukio ya ajali za barabarani yalikuwa 9856 ikilinganishwa na matukio 5578 katika mwaka wa 2017 ambayo ni pungufu kwa matukio 4278 sawa na asilimia 43. Mheshimiwa Spika, vile vile katika kipindi cha kuanza Januari hadi Oktoba 2018 matukio ya ajali za barabarani yalikuwa 3209 ikilinganishwa na matukio 5578 katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Disemba 2017. Mheshimiwa Spika, serikali inachukua hatua mbalimbali kukabiliana na matukio ya usalama barabarani. Miongoni mwa hatua hizo ni kuendesha operesheni za kuhakikisha sheria zote za usalama barabarani zinafuatwa kikamilifu. Sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa shule nchini, serikali inapeleka fedha za elimu msingi bila malipo moja kwa moja shuleni. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi Julai hadi Oktoba 2018, shilingi bilioni 38.6 zilipelekwa katika shule za msingi na shilingi bilioni 44.6 zimepelekwa katika shule za sekondari zote nchini. Mheshimiwa Spika, tangu kuanza kutekelezwa kwa mpango wa elimu bure bila malipo, elimu msingi bila malipo, uandikishaji wa watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza umeimarika. Vile vile kumekuwepo na mwenendo mzuri wa ufaulu katika mitihani ya kumaliza darasa la saba ambapo mwaka 2016 ilikuwa wastani wa asilimia 70 na mwaka 2018 ilikuwa ni wastani wa asilimia 78. Hali hiyo imeongeza mahitaji mbalimbali ikiwemo miundombinu katika shule zote za msingi na sekondari. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na hali hiyo ya ongezeko la miundombinu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu inaendelea na mikakati ya ujenzi na ukamilishaji wa miundombinu muhimu ya shule zetu. Kwa mfano, kupitia programu ya Lipa Kulingana na Matokeo katika elimu EP4R, shilingi bilioni 53.4 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi pamoja na sekondari. Aidha, shilingi bilioni 9.2 zimeelekezwa katika kuimarisha miundombinu ya elimu kupitia programu ya kuboresha elimu ya shule za msingi ijulikanayo kama EQUIP-T. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuimarisha miundombinu kwa kuweka mazingira mazuri katika mfumo mzima wa elimu nchini kwa kushirikiana na wadau wote. Mheshimiwa Spika, natambua kuwa mitihani ya taifa kwa darasa la 4, kidato cha pili na kidato cha 4 inaendelea hivi sasa. Hata hivyo, katika kipindi cha hivi karibuni kumezuka matukio ya kuvuja kwa mitihani. Naziagiza taasisi zote zinazohusika na usimamizi na uendeshaji wa mitihani ya taifa kuhakikisha kuwa wanasimamia kikamilifu mitihani hiyo ili kuepuka udanganyifu. Itakapobainika kuwepo kwa udanganyifu wa mitihani, hatua stahiki zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria dhidi ya yeyote atakayehusika na uwizi wa mitihani hiyo. Uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakabiliwa na changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira na upotevu wa vyanzo vya maji. Kwa msingi huo, hatuna budi kuchukua hatua stahiki ili kudhibiti hali hiyo isiweze kuendelea. Mfano, miradi mingi ya maji nchini imekwama au kutoleta tija kutokana na uharibifu wa mazingira na vyanzo vingi vya maji kukauka. Hivyo, ni wasihi waheshimiwa wabunge wenzangu, endeleeni kuhamasisha wananchi na wadau kutoa maoni yatakayosaidia kujenga na kuboresha vyema sheria zinazokusudiwa kulinda mazingira yetu pamoja na vyanzo vya maji. Wananchi kwa pamoja nasi wabunge tukishirikiana katika kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira, vyanzo vya maji vitakuwepo vingi na huduma za maji zitatolewa mpaka vijijini. Wakati wote serikali iko tayari kusikiliza maoni yenu, lakini pia kusikiliza maoni ya wananchi juu ya njia mwafaka ya kuzuia uharibifu wa mazingira. Mheshimiwa Spika, katika ziara yangu ya hivi karibuni wilayani Lushoto nilifarijika mno kuona jitihada kubwa zinazofanywa na wananchi wa wilaya hiyo katika kuhifadhi mazingira. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto na halmashauri ya Bumbuli kwa utunzaji mzuri wa mazingira. Naziagiza halmashauri nyingine nchini kote kuiga mfano huo mzuri wa kuhifadhi mazingira ambao nimeushuhudia wilayani Lushoto na kwenye halmashauri za Lushoto na Bumbuli. Mwenendo wa ununuzi wa mazao nchini. Mheshimiwa Spika, kumejitokeza hali ya kuyumba kwa bei kwa baadhi ya mazao yetu ya kimkakati, yaani kahawa, tumbaku, chai, zabibu, pamba pamoja na korosho. Hali hiyo imesababishwa na kuyumba kwa bei ya mazao hayo katika soko la dunia. Aidha, pale ambapo bei za mazao zinakuwa si nzuri au nzuri, tutaendelea kutoa taarifa kwa wakulima wanaolima mazao husika ili waweze kuwa na taarifa za mara kwa mara juu ya bei na masoko ya mazao haya. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo yake mahususi kuhusu namna bora ya uendeshaji wa biashara za mazao nchini. Kufuatia maelekezo hayo, sasa sekta binafsi hasa wafanyabiashara wanapaswa kuzingatia maslahi mapana ya wakulima na taifa kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, vile vile Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa taasisi zote za umma zinazohusika na masoko ya mazao kama vile TanTrade, Bodi ya Mazao Mchanganyiko na TMX kutoka Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha, kutafuta masoko mapya ya mazao yetu badala ya kutegemea wafanyabiashara pekee. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake ya kuokoa wakulima wa zao la korosho kukosa masoko ya uhakika. Korosho hizo sasa zinanunuliwa kwa bei ya shilingi 3,300 na tayari malipo yameshaanza kulipwa kwa wakulima hivi sasa. Mheshimiwa Spika, niwaombe wananchi wenzangu kuendelea kutoa ushirikiano na kutambua kuwa dhamira ya serikali ni kuona kila mkulima ananufaika sambamba na kupata tija ya mazao anayoyalima. Maonesho ya viwanda na teknolojia ya madini. Mheshimiwa Spika, tarehe 4 mwezi Novemba 2018 nilipata fursa ya kufungua maonyesho ya viwanda ya mkoa wa Pwani ambayo yalifunguliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 29 Oktoba 2018. Aidha, tarehe 23 Oktoba mwaka 2018 nilifungua maonyesho mengine ya viwanda vidogo na biashara ndogo ndogo yaliyofanyika katika viwanja vya Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Mheshimiwa Spika, sambamba na maonyesho yaliyofanyika mkoani Simiyu na Pwani, tarehe 30 Septemba 2018 nilipata pia fursa kufunga maonyesho ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini ya dhahabu yaliyofanyika katika mkoa wa Geita. Mheshimiwa Spika, maonyesho haya yalikuwa na lengo la kuwakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya madini na kutangaza fursa za kiuchumi na uwekezaji zilizopo katika mnyororo mzima wa uchimbaji madini, hususani dhahabu. Aidha, kupitia maonyesho haya wajasiriamali wa sekta ya madini hususani wachimbaji wadogo walipata fursa ya kujifunza teknolojia bora ya uchenjuaji madini ambayo ni rafiki kwa mazingira. Mheshimiwa Spika, wachimbaji hao wadogo pia waliweza kukutana wataalamu wanaosimamia sekta madini na mabenki kwa lengo la kujifunza matumizi ya teknolojia mpya sambamba na kufahamu taratibu mbalimbali za kupata mikopo ya kuendesha shughuli zao za uchimbaji wa madini. Mheshimiwa Spika, napenda nitumie fursa hii kuwapongeza wakuu wa mikoa ya Pwani, Simiyu na Geita kwa ubunifu wao huo. Vile vile niwapongeze sana wazalishaji wenye viwanda na wengine wa madini pamoja na wadau wote walioshiriki kuonesha teknolojia mbalimbali na bidhaa mpya za kilimo na madini katika maonesho hayo maeneo yote ya mikoa hiyo mitatu. Mheshimiwa Spika, ubunifu huu wa kufanya maonesho ya viwanda ya kimkoa, kikanda na kitaifa Ni jambo muhimu sana. Maonyesho haya yanatupa fursa ya kutangaza na kutathmini hatua tuliyoifikia katika utekelezaji wa ajenda ya ujenzi wa uchumi wa viwanda na kubaini changamoto zilizopo. Vile vile, maonyesho hayo yanahamasisha wananchi wengi zaidi kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu kupitia viwanda. Mheshimiwa Spika, pia maonyesho haya yanatoa fursa kwa wadau husika kukutana na kubadilishana utaalamu, uzoefu na teknolojia mbalimbali mpya. Tarehe 22 Novemba mwaka huu 2018 nitakuwa mkoani Tabora kuzindua jukwaa la fursa za biashara na uwekezaji ambazo itakuwa na nafasi ya kutangaza fursa zao mkoani Tabora ili kukaribisha wawekezaji kufanya shughuli zao za uwekezaji mkoani Tabora. Mheshimiwa Spika, napenda kuielekeza mikoa mingine kuiga mifano hiyo ya mikoa ya Pwani, Simiyu, Geita pamoja na Tabora ili kuhamasisha wananchi na wadau wengine kushiriki ipasavyo katika ujenzi wa viwanda na kuleta teknolojia mpya ya viwanda na sekta za madini. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwataka wananchi kujenga utamaduni wa kutumia bidhaa zetu zinazozalishwa hapa nchini ili kulinda viwanda vyetu na kukuza uchumi wetu. Shughuli za Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha kwa kuainisha kwa uchache yaliyojiri katika mkutano huu wa Bunge na mazingatio ya serikali. Maswali na majibu. Mheshimiwa Spika, idadi ya maswali 120 ya msingi na 272 ya nyongeza yaliulizwa bungeni kuhusu kero na utekelezaji wa miradi mbalimbali. Aidha, katika utaratibu wa maswali kwa Waziri Mkuu niliulizwa maswali ya msingi 12 na nyongeza 1. Hii ni ishara kuwa wabunge wana hamu ya kuona changamoto zikipata ufumbuzi na wana hamu ya kuona huduma na maendeleo yanawafikia wananchi kwa wakati. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu yaliyotolewa, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa serikali itaongeza kasi katika kutekeleza na kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kadiri hali ya uchumi itakavyokuwa inaruhusu. Mheshimiwa Spika, serikali imewasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na mwongozo wa maandalizi ya bajeti ya mwaka wa fedha 2019-2020. Bunge lako tukufu lilipata fursa kujadili kwa kina mpango na mwongozo wa bajeti kwa muda wa siku 5. Katika siku hizo tulipokea michango mbalimbali muhimu itakayotusaidia sana katika utendaji wa kazi ndani ya serikali. Mheshimiwa Spika, michango hiyo pia itasaidia katika kuboresha mpango wa bajeti ya mwaka ujao na hivyo kuondoa changamoto za wananchi na kuakisi dhamira ya serikali ya awamu ya 5 ya kuleta maendeleo ili kuifikia nchi katika uchumi wa kati. Niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu muendelee kuishauri serikali kwenye sekta zote za uzalishaji, hususan kilimo, uvuvi, madini, mifugo, viwanda na utalii. Miswada ya serikali. Mheshimiwa Spika, tarehe 15 Novemba 2018 serikali iliwasilisha muswada wa sheria ya huduma ndogo za fedha wa mwaka 2018, The Microfinance Act 2018, ambao umesomwa kwa hatua zake zote na kupitishwa na bunge lako tukufu. Ukisubiri kibali cha Mheshimiwa Rais ili kuwa sheria kamili. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu sekta ndogo ya fedha haikuwa na udhibiti wa kutosha. Hali hiyo ilisababishwa kuwepo kwa uendeshaji usio rasmi wa shughuli mbalimbali za kifedha, mathalan taasisi zinazochukua amana, vikundi vya fedha vya jamii na wakopeshaji binafsi. Mheshimiwa Spika, shughuli hizo ambazo nyingi ziliendeshwa katika utaratibu usio rasmi ziliwaletea athari mbalimbali wananchi, ikiwemo kupoteza mali zao, nyumba, magari na rasilimali nyingine zilizokuwa zimewekwa kama amana kwenye taasisi hizo. Aidha, baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakitumia mwanya wa kutokuwepo udhibiti wa kutosha kwenye sekta hiyo ndogo ya fedha kuendesha vitendo mbalimbali vya kihalifu ikiwemo na utakatishaji wa fedha. Mheshimiwa Spika, kutokana na sababu hizo, serikali iliamua kutunga sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 kwa lengo la kuongeza udhibiti wa sekta hiyo ndogo ya fedha na kuiwezesha kuchangia ipasavyo katika kuimarisha uchumi wa nchi na kulinda mali na fedha za wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Waziri wa Fedha na Mipango, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, wataalamu wote kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, Waziri wa Katiba na Sheria kupitia Mwanasheria Mkuu, kamati ya bajeti ya wabunge na waheshimiwa wabunge kwa kuridhia mswada huu baada ya kupata fursa ya kuchangia mawazo mbalimbali kamilifu. Mheshimiwa Spika, miswada mingine mitano imesomwa kwa mara ya kwanza, ambayo ni mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2018. Wa pili ni mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018. Wa tatu ni mswada wa sheria ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ya mwaka 2018. Wa nne ni mswada wa sheria ya mamlaka ya usimamizi na usafiri wa nchi kavu wa mwaka 2018 na mswada wa kutunga sheria ya maji na usafi wa mazingira wa mwaka 2018. Maazimio ya kuridhia mikataba na itifaki za kimataifa. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu wa Bunge maazimio yafuatayo yaliwasilishwa na kuridhiwa na bunge lako. Wa kwanza ni azimio la kuridhia itifaki ya nchi za kusini mwa Afrika kuhusu kulinda hati miliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea. Lakini mbili ni azimio la kuridhia mkataba wa kimataifa wa kuzuia matumizi ya silaha za kibiolojia na sumu. Na tatu ni mapendekezo ya kuridhia mkataba wa takwimu wa Afrika. Bunge limeridhia kwa kauli moja kupitisha azimio hili. Serikali inawataka Watanzania wote kutumia takwimu sahihi kutoka vyanzo sahihi ili kukidhi mahitaji na kuondoa mkanganyiko kwa matumizi ya takwimu zisizokuwa sahihi. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa naomba nitumie nafasi hii kwenu waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kuwatakia heri, maandalizi mema na ushindi kwa timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Star wakati wa mchezo wake dhidi ya timu ya taifa ya Lesotho tarehe 18 mwaka 2018 ili kuwania tiketi ya kufuzu kwa michuano ya AFCON nchini Cameroon mwaka 2019. Safari ya kuelekea Cameroon iko nyeupe, sasa ni zamu yetu. Mheshimiwa Spika, naomba pia nitumie nafasi hii kwenu waheshimiwa wabunge kuwatakia heri pia maandalizi mema na ushindi kwa timu yetu ya Bunge Sports Club ambayo mwaka huu inakwenda kucheza nchini Burundi ikiwakilisha bunge letu, lakini pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye michezo hiyo. Ni matumaini yetu mwaka huu wa 2018 timu yetu Bunge Sports Club itarudi na makombe yote. Kwa niaba ya waheshimiwa wabunge, tunaitakia timu yetu ya Bunge Sports mafanikio mema na mrudi mkiwa na makombe ili tuweze kuyasherehekea hapa nyumbani. Mheshimiwa Spika, natoa shukurani za dhati kwa katibu wa Bunge, watendaji na maafisa wengine wa serikali kwa kuratibu na kufanikisha shughuli za mkutano huu kama zilivyopangwa. Nataka nitumie nafasi hii pia kuwashukuru madereva mbalimbali wa waheshimiwa wabunge na watumishi wa serikali waliowezesha kuwaleta hapa bungeni na kuendelea na shughuli zote za hapa bungeni. Ni matumaini yangu kwamba madereva hawa Mungu atawalinda na kuwaongoza kuwarudisha viongozi mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge kurudi makwao kwa mapumziko na kuendelea na kazi kwenye majimbo yao. Mheshimiwa Spika, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetangaza kuwa maulidi ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaifa itasomwa usiku wa Jumatatu tarehe 19 Novemba 2018 Korogwe mkoani Tanga kitaifa. Napenda kutumia fursa hii kuwatakia waumini wote wa dini ya Kiislamu sherehe njema za maadhimisho ya Maulid. Aidha, kwa waumini wote wa Kikristo na watakia sikukuu njema Christmas inayokuja tarehe 25 mwezi Disemba 2018. Vile vile, Mheshimiwa Spika, nawatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya wa 2019 ambao utakuja hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 29 Januari 2019 saa 3 asubuhi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono na bunge zima. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri, hotuba fupi, Hotuba ya uhakika. Nakushukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa Waheshimiwa wabunge, kwa vile ilikuwa ni hoja aliyoitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hoja ya kuahirisha bunge, lazima tuifanyie uamuzi hoja hiyo. Wanaoafikiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba bunge hili liahirishwe waseme ndio.
Ndio.
Wasiokubaliana wasema libakie, waseme sio. Waliosema ndio wameshinda. Waheshimiwa wabunge, na mimi ni washukuruni sana waheshimiwa wabunge wote kwa kazi nzuri ambayo tumefanya inayoingia katika kumbukumbu ya nchi yetu ya mkutano ambao hautajirudia tena katika historia ya nchi hii, mkutano wetu wa 13 wa bunge hili la 11 toka tupate uhuru. Tumefanya kazi zetu zote kama ilivyopangwa kwa ufanisi mkubwa, na kama nilivyosema tunamaliza kwa wakati ule ule tuliopanga. Ni taasisi chache zinaendeshwa kwa umahiri mkubwa kama bunge. Wakati mwingine tusipojisemea wenyewe nani atasema bwana? Maana bunge ndio taasisi ambayo ikipanga jambo linaanza saa 3 ni saa 3, litaisha saa fulani ni pale pale, linaanza tarehe fulani na shughuli ni hizi na litaisha tarehe fulani pale pale. Kwa hiyo lazima tujivune kidogo kwamba kwa kupanga na kutekeleza na sisi bunge tumo. Sifa hii inawaendea nyinyi wenyewe waheshimiwa wabunge wote. Wengine wote wangepanga hivi hivi, nadhani tungesogea kwa haraka zaidi. Watuige. Naomba niwashukuru sana wasaidizi wangu hapa mezani, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Chenge, Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Najma kwa kunisaidia kila wakati hapa mezani. Bila wao nadhani peke yangu singeweza. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Niwashukuru wenye viti wote wa kamati, makamu wenye viti, waheshimiwa mawaziri wote kiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, asanteni sana. Chief Whip, asante sana. Tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo unatupatia kila aina ya ushirikiano. Bila ushirikiano wako mambo mengi yangekwama. Tunashukuru sana. Na mimi niwatakie kila laheri katika sikukuu ya Maulidi inayokuja kesho kutwa. Tusherehekee salama, lakini pia Krismasi na mwaka mpya. Niwatakie Krismasi njema na mwaka mpya mwema. Niwaombe sana madereva wetu watupeleke salama taratibu. Ukimwona dereva wako anakimbia sana, mrudishe. Mwambie hapa barabara inasema 50, hapa inasema 80, mbona huko 130 na kadhalika. Tusishabikie mwendo kasi. Mwendo kasi umeruhusiwa Dar es Salaam tu, tena kwenye ile barabara maalum. Sisi twende mwendo wa kawaida, utafika tu unakoenda. Mwendo kasi unaweza usifike unakoenda. Kwa hiyo ningekuombeni sana waheshimiwa, tuende kwa mwendo wa kawaida. Kama safari yako ni ndefu, basi ianze mapema kuliko kuanza umechelewa alafu mnakimbia kimbia barabarani ovyo. Ni jambo ambalo si jema hata kidogo. Niwatakie kila la heri waheshimiwa wabunge ambao hivi sasa wako kitandani mahali tofauti tofauti mahospitalini wakiwa wanaumwa. Tunawatakia kila la heri wapate uponyaji mwema. Na niwaombe wale ambao mnasafiri hasa katika kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya ambao mnaenda nje ya nchi, sehemu mbalimbali za nchi, tunao utaratibu pale ofisi ya Spika hapa au Dar es Salaam. Pita pale, pata kikaratasi chetu kidogo, tuandikie pale. Si kwamba ni cha ruhusa, Lakini inatusaidia tu ukituambia umeenda mahali fulani, unaweza ukapata matatizo huko utakakoenda. Kumbuka ni jukumu letu vile vile kusaidiana na mamlaka zozote zile utakakokuwa kuhakikisha kwamba unarudi salama ukipata tatizo. Lakini ukiona vile vile hutaki kufanya hivyo, basi puyanga tu. Lakini ukipata shida huko, na tutasema hatujui huyu mtu aliko, kwa hiyo hayo ni mambo yake binafsi. Lakini ukituachia maandishi pale kidogo, ukatutajia nchi unayoenda, hatutaji kujua unaenda kufanya nini, lakini at least tu tuwe tunaweza hata kukutafuta in case kuna tatizo fulani, ndugu yetu, kuna hili la wapiga kura huku, inasaidia sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ni kupitia ushirikiano wake mkubwa sana kwa bunge hili ndio maana mnaona mambo yanakwenda, na hasa yale mambo, na hasa mambo yanayohusu utaratibu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha akinizingua zingua kidogo, basi mambo yanakuwa mazuri kupitia Mheshimiwa Rais wetu. Kwa kweli anatupa kila aina ya ushirikiano, tuna kila sababu ya kumshukuru. Basi baada ya maelezo hayo, sasa naomba waheshimiwa wabunge tusimame ili turuhusu brass band waweze kutuongoza katika kuimba wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa tafadhali. Asanteni sana brass band, asanteni sana JKT Makutupora. Sasa naomba kuahirisha shughuli za bunge hadi mwakani 2019 mwezi Januari kwa tarehe ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameitaja. Asanteni sana.
Barabara mtazamaji, hiyo ilikuwa ni brass band ikituimbia wimbo wa taifa hapa kuashiria kwamba shughuli za vikao vya bunge vimemalizika, na tulianza na brass band wakati tukianza vikao hivi. Gania, umemsikiliza Waziri Mkuu kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Ni mangapi ambayo umeyapata angalau unaweza kuwaambia Watanzania?
Waziri Mkuu wakati anaanza hoja yake kuahirisha bunge hili amezungumzia suala la kuzama kwa MV Nyerere Septemba 20, na pia amegusia masuala ya ajali za barabarani, kupungua kwa ajali.